Huu kuna mabadiliko makubwa. Vijana wengi wamejiandikisha kupiga kura na hayo ndio mabadiliko wanayotaka.
Asante sana Bwana Tumaini. Tunashukuru kwa kuwa nasi katika kipindi chetu cha leo. Natumaini kwamba
Lakini labda nimalizie kidogo Bwana Bernard.
naam,
Mwaka huu tumepitisha malengo endelevu ya maendeleo 17 na Tanzania tumesema kwamba tumeweka kipaumbele kwa malengo 10 ya maendeleo endelevu.
naam, 10 ndio.
Tungependa kuona viongozi wakiyafahamu wanapokuwa kwenye majukwaa kuomba ridhaa ya wananchi kuwepo katika ofisi na kupewa dhamana ya kuongoza, wayafahamu ili sasa utekelezaji wake ukawe ule ambao unakusudiwa, ili ifikapo 2030 tuweze sasa kujiangalia tumefikia wapi, tumetoka wapi na tumetekeleza kipi kwa fasaha zaidi. Kwa hiyo niwaombe rai wa Tanzania, wananchi wa kawaida, watekelezaji wa mipango mbalimbali ya maendeleo, kwa sababu hayo malengo 10 ambayo serikali imesema itakuwa ni kipaumbele yanaenda kuingizwa katika mpango wa maendeleo wa miaka mitano mitano wa taifa ambao sasa unaenda kushughulika na dira ya taifa ya maendeleo ya 2025. Kwa hiyo naomba viongozi mbalimbali, wananchi, watekelezaji wanaopewa dhamana ya kusimamia miradi mbalimbali itakayokuwa katika mipango ya malengo endelevu ya maendeleo waweze kuisimamia, waweze kuifahamu na wananchi wakaweze kufahamishwa, wakawe sehemu. Tatizo hapa tunataka wananchi wawe sehemu ya mipango mbalimbali na miradi mbalimbali ya malengo endelevu ya maendeleo. Kwa hiyo wanahitaji kuyafahamu, madiwani wanahitaji kuyafahamu, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya na kila sekta ya jamii na viongozi wote ambao sasa wataenda kwa wasimamizi wa malengo endelevu ya maendeleo waweze kuyafahamu.
Sina shaka kabisa kwamba tutatafuta muda na kama itawezekana tunahitaji kuchambua lengo moja baada ya jingine, kwa sababu nina imani kwamba Watanzania walio wengi hatufahamu hayo malengo ni yapi, na sio kwamba ni malengo tu, ndani yake yana vitu vingi sana ambavyo vinahitajika watu kuvijua.
Ninashukuru. Ni kweli, ni kweli,
Kwa hiyo natumaini sana kabisa kwamba tutatafuta muda mzuri na tutachambua lengo moja baada ya nyingine, na tutaangalia vilivyoko ndani yake vinamgusaje mwananchi na mwananchi anakuwaje ni sehemu ya utekelezaji wake au kuifanikisha hayo malengo.
ni kweli, kweli. Nina imani kabisa nitapata huo muda na tutayachambua kwa lugha yetu ya Kiswahili sahihi na fasaha, moja baada ya lingine, ili wananchi wa kawaida wakayafahamu, na hata tunapo sasa toa hii ajenda ya malengo endelevu ya maendeleo kutoka ngazi ya taifa kuipeleka mpaka ngazi ya kata na shina na vijiji, watu waweze kufahamu tunaongelea nini na wakawe sehemu ya mpango wa maendeleo endelevu.
Shukrani sana, na tuna imani kwamba itakuwa ni sehemu ya mabadiliko ambayo wengi tunayahitaji japo hatuyajui.
Ya, ni kweli. Na kingine kabla sijasahau, mwaka huu tuna mkutano mwingine mkubwa wa tabia nchi ambayo unaenda kufanyika mwezi wa 11 na mwezi wa 12 pale Paris, Ufaransa, ambapo wakuu wa nchi mbalimbali wanaenda kukutana katika kujadiliana ni namna gani wanaweza kuiokoa dunia na mabadiliko mbalimbali ya tabia nchi.
Yeah.
Sasa na viongozi mbalimbali wanapokuwa wanapita katika kutoa sera zao, tabia nchi imeonekana ni jambo ambalo ni la msingi, lakini limetupwa kando. Wananchi wanatakiwa wafahamu, viongozi wafahamu tabia nchi inaathiri uzalishaji mbalimbali wa kilimo na hata afya, maji na mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo ni swala mtambuka ambalo linaenda kujadiliwa na viongozi mbalimbali wa kidunia pale Paris, Ufaransa. Kwa hiyo tuwe sehemu ya mabadiliko, tuwe sehemu ya kuona sasa kwamba dunia inakuwa sehemu salama ya kuishi kwa kila mmoja wetu.
Shukrani sana Bwana Tumaini Ibrahim Mangi, na karibu sana, na tutashukuru sana kama tutapata nafasi ya kuwa na wewe tena, lakini sio wewe tu, kama utakuwa na nafasi ya kuwa na kikundi cha watu ambao tunaweza tukazungumzia hilo swala la mkutano wa mazingira ambao unaenda kufanyika mjini Paris, itakuwa ni vizuri kabla hata mkutano haujafanyika tukafanya hilo zoezi.
Na ni kweli, ni kweli, ni kweli. Nashukuru sana.
Asante sana. Huyo alikuwa ni Bwana Tumaini Ibrahim Mangi, mkurugenzi wa shirika la Hope Foundation Tanzania. Tunakushukuru sana kwa kuwa nasi toka mwanzo wa kipindi hadi sasa hivi tunapoenda kufunga. Zaidi tunakutakia afya njema, lakini maandalizi mema ya uchaguzi ambao ni siku 3 tu zijazo. Zaidi ya yote tunaomba tuilinde amani yetu, kwa sababu hakuna kitu chenye thamani katika dunia hii kama hauna amani. Tuiombee sana nchi yetu, tuombee uchaguzi wetu uwe wa huru na wa haki.